Oi, hii ni Glant TV mwanangu, tupo na wana, tupo kitaa. Leo nimetembelea mshikaji mmoja nayemuona huyu ni mwana Simba, anapenda sana kula miwa na anapenda kula ndizi pia. Hivi mwanangu, unapenda kula matango?
Ah, matango napenda kula kwa sababu matango ukiangalia huwezi ukafuatilia sana kwa sababu ni matunda ya msimu, kwamba kuna muda mvua izikata yanakatika na yenyewe. Ukiangalia kama mahindi na yenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo miwa muda wote hapo. Kwa hiyo ndio maana matango tunayapenda, lakini akiwa ndio hivyo tunakula miwa tu.
Kwa hiyo mwanangu, wanaambia kwamba demu wako anapenda tango na yeye mwenyewe anapenda tango, au si?
Ah, wote tunapenda tango kwa sababu ukiangalia yale ni matunda ambayo wana vitamini vyake.
Au sio? Ndizi je?
Ndizi na zenyewe tunakula kama unavyoangalia huku ndo Hampangala yenyewe Mbozi, matunda yapo na ndizi zipo. Kwa hiyo hatutumii gharama kama tukienda mjini.
Hivi mwanangu, nataka unipe siri moja, au sio?
Ndiyo.
Mimi leo nipo mtaani kwenu, nataka uniambie kitu kimoja. Kwa mfano, unazungumziaje? Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Kwanza mimi napiga bodaboda.
Unapiga bodaboda na unacheza kamari?
Ndio. Ah, kamari sichezi kwa vile kwa sababu mi yani huwa kamari nilivyoichukulia kama burudani. Yani ikifika kama sehemu labda nimetoka huko kwenye mishe za hapa na pale, naingia pale napiga pool afu natembea zangu, ila sifuatilii sana.
Kwa hiyo unaniambia kwamba kamari unacheza lakini sio sana.
Eh, yani sifuatilii sana kivile, ila nacheza, ila sifuatilii sana kivile.
Ah, labda niambie kitu kimoja kwamba nyinyi bodaboda mnasifika sana kwamba kuwa ni watu ambao mnawachalazia sana wanawake za watu. Hivi hii tetesi ni ya kweli au inakuwaje?
Ukiangalia hii tetesi ipo kweli, maana ukiangalia bodaboda wenyewe ukipakiza uwezi ukafahamu kwamba huyu mnaweza mnakutana sehemu nyingine, afu sijui kwamba huyu ni mke wa mtu au vipi. Kwa hiyo ukiomba namba yake tu tayari.
Kwa hiyo mwanangu, huwa nyinyi huwa mnafanya kwamba ukishampakia, kwa mfano sasa hizi umeshampakia abiria, si ndio?
Ndio.
Na umebahatika labda abiria ana nauli na amekwambia ana nauli na ni wa kike.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio unachukua jukumu la kumdai mapenzi kwa sababu ya pesa hana, au ndo tabia ya mtu?
Ah, kufuatana na tabia ya mtu, kwa sababu ukiangalia wote hawezi wakasema eti mara umdai hela hamna. Ila kama una tabia ya kusema hapa nipo kutafuta hela, lazima utamchukua hela. Ila kama una tabia ya kusema eti sijui ni mwanamke mara moja mbili tatu, ndio maana utashangaa bodaboda hawaendelei.
Kwa hiyo ikitokea siku mshikaji wangu wewe unachalazia wanawake wa wenzio kwa ajili ya bodaboda, je, ikitokea siku na wewe bodaboda wenzako amekuchalazia mkeo, utajichukua maamuzi gani?
Hapo lazima niumie, kwa sababu ukiangalia mapenzi ni siri ya mtu. Kwa hiyo huwezi ukasema eti mtu unaweza ukafanya kitu lakini na wenyewe wakitokea cha kunaumia. Ndio maana huwa tunajihadhari, kwa sababu ukiangalia sasa hivi magonjwa mengi, unaweza ukanani ukafanya hivyo, mwisho wa siku unakuja inatokea kama kitu kama hicho, naumwa au unaugua magonjwa, mishe zako zinafeli, ndio kama kitu kama hicho.
Kwa hiyo mwanangu, sasa ikitokea kwamba sometime labda unakuwa upo umeshapata kishoka kwamba umemchukua mwanamke sehemu fulani ukampeleka sehemu fulani, na unaniambia kwamba wewe ni mtu ambao unaogopa magonjwa sana. Je, ikitokea ndio imetokea dharura, ina maana unaniambia kwamba unatembeaga na condom?
Ah, kwa hiyo huwezi ukajizuia, kwa sababu ukiangalia bodaboda huwezi ukasema kutembea na kondomu. Sema tu ndo hivyo, nani kujiendekeza mapenzi ndo hivyo anakuendesha na yenyewe.
Lakini wewe si unafanya?
Ah, mi sifuatilii sana, ila naona vijana wenzangu tunavyopiga nao bodaboda, utashangaa mimi nipo sehemu fulani, nikienda simkuti, kumbe ameshakatisha sehemu.
Ah, kwa hiyo unaniambia kwamba wewe huwa ukatishaji, lakini kuna vijana wenzio ambao wanakatisha, si ndio?
Kuna vijana ambao wanakatisha nao najaribu kuwashauri kwamba jamani zangu, msifanye hichi kitu. Kama tupo siasa kwenye kazi, tuweke siasa kwenye kazi. Hiki nani, ukifanya nani vibaya na mwenyewe malipo yapo vibaya hivyo hivyo.
Aha. Eh bwana, huyu ni jamaa bodaboda na jamaa huwa anawasii. Anachoniambia kwamba huwa anacheza kamari, lakini sometime ikitokea vishoka ile kwamba manzi umeomba lift au umepanda bodaboda yake alafu hujatoa nauli, I say unaweza ukakipata kitu ambacho cha mtema kuni, kwamba anachoongea yeye sometime tusipende sana vitonga, lakini pili anawasii washikaji. Wao washikaji bodaboda, mmekuwa ni watu ambao mnasifika sana kutupigia manzi zetu. Sasa punguzeni kidogo. Mshikaji ameeleza yote kwamba yeye huwa afanyage hayo matukio, lakini sometime wanaye ndio huwa wanafanya hayo matukio bana. Bodaboda tupunguzieni kidogo basi. Wanangu, neno moja kwa bodaboda, waambie bodaboda.
Oya wanangu, hakuna aliyezaliwa nacho. Kikubwa tupambane. Ukiangalia, ukiendekeza mapenzi huwezi ukafaidi kitu. Ndio maana kushangaa mtu amechukua bodaboda nani hii anapiga diwaka, siku mwisho wa siku anamfisi tu bosi yake, hapeleki kitu, anampokonya bodaboda, anarudi kijijini na nani, utashangaa mtu anafilisika kwa sababu kama hiyo, kwa sababu alikuwa hapeleki hela. Mimi ninachowasi kama tupo kwa kazini, Kweli tuwe kazini, tusipende mambo ya haya. Kama nani mnaendekeza mapenzi, huwezi kufika popote.
Bodaboda, ujumbe wenu bwana. Bwana, msiendekeze sana mapenzi, msiendekeze sana ngono. Mshikaji anawasihi sana, acheni mambo ya kiwaki, msitupigie sana manzi zetu bwana. Shout out sana Glant TV, naitwa George Glant, asante sana mwanangu. Shout out cameraman.